Mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza amewataka walimu wakuu mkoani humo kuandika barua za kuonyesha iwapo shule wanazosimamia zinatoa michango au la. Kama kuna michango, walimu hao wametakiwa kupitia barua hizo kueleza kwa nini wameendelea kutoza michango wakati ilishazuiwa na serikali na nani aliidhinisha michango hiyo. Amesema hayo Januari 18 wakati alipokutana na walimu wakuu, maofisa ya elimu, wakurugenzi na wakuu wa wilaya na waratibu wa elimu pamoja na watumishi wengine wa idara katika kikao cha dharura kilicholenga kujadili utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la elimu bila malipo.
Nimeendelea kuwaasa sana mwalimu yeyote asishike hela ya mchango wa aina yoyote kutoka kwa mwanafunzi. Na jambo hili ningependa sote kwa pamoja tuendelee kulizingatia. Tayari serikali ilishaelekeza, saa hizi tunaenda na elimu bila malipo. Sasa mtu yeyote anayekwenda kinyume na hilo, maana yake hataki kuzingatia maelekezo ya serikali. Ni rais aliyetoa amri hii, yeye ndiye mwenye usemi wa mwisho katika mambo yote yanayohusu taifa hili. Wewe ambaye unakeuka hili utakuwa unafanya kwa dharau. Kwenye waraka ambao nadhani kila mkuu wa shule anao, waraka ambao unazungumzia elimu, waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 kuhusu utekelezaji wa elimu ya msingi bila malipo. Ukienda ukurasa wa pili namba 2, lakini kipengele cha 3, waraka wa elimu namba 8 wa mwaka 2011 kuhusu michango mbalimbali wanayotakiwa kutoa wazazi walezi kulingana na makubaliano yao kupitia kamati ama bodi za shule. Mimi najua kamati za shule nyinyi ni makatibu na bodi za shule nyinyi ni makatibu. Ikifika kwenye jambo hili, tafadhali naomba kila mwalimu aone hahusiki na jambo lolote linalozungumzia michango katika shule za msingi na sekondari.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Iringa Wamoja Ayubu amesema ofisi yake inaendelea na uchunguzi wa shule za binafsi ambazo zimewarejesha watoto waliokuwa wakisoma katika shule hizo kwa kigezo cha kutofika wastani wa ufaulu uliowekwa na shule hizo. Amewataka viongozi wa shule ambazo zimewarejesha wanafunzi kwa kigezo cha ufaulu kuwarejesha wanafunzi hao mara moja, kwa kuwa kufanya hivyo ni kinyume na sheria za maagizo ya serikali.
Mwongozo umetolewa na umerudiwa sijui mara ngapi. Tunasisitizwa kwamba viwango vilivyowekwa na serikali ndio hivyo vitumike, na si sahihi kuwaondoa, kwa sababu wale watoto kabla ya kuingia kwenye shule hizi zisizo za kiserikali mnawafanyia interview, si ndio? Si ndio mnawapima na mna certify kwamba wana uwezo wa kuingia kwenye shule hii, amekidhi kiwango ulichokiweka cha interview, ukamwambia alipe ada inayotakiwa kulipa, amelipa, sijui kachangia kitu gani, kachanga, mzazi amekukabidhi mtoto, unamfundisha, unafika form 1 mwishoni, muhula naamini mwaka unaisha, umeshindwa wewe kumfanya afaulu, unamrudisha nyumbani na ile ada unarudisha. Sio sawa. Nilisisitiza hili kwenye kikao cha tarehe 3 na tarehe 4. Naomba nirudie. Shule zitakazoendelea kufanya hivyo tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria.